Mwavuli wa Bunge la Haki na Usawa wameitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kuwachukulia hatua wanasiasa wanaotoa matamshi ya uchochezi dhidi ya wapinzani wao kwenye mikutano ya kisiasa. Wakizungumza mjini Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wao Desterio Okumu, wamesema huenda vurugu zikashuhudiwa nchini iwapo wanasiasa hao hawatachukuliwa hatua yoyote. Vilevile wametoa wito kwa vijana kujiepusha na kutumiwa visivyo na wanasiasa kuzua vurugu wakati huu taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu.
Sisi kama shirika tunawarai tu wanasiasa wetu ambao ni chipukizi kwa sasa waweze kufanya siasa ambayo haina uchochezi, siasa ya kuuza sera, siasa ya kuuza ajenda na kujibizana kwa misingi ya yale maendeleo ambayo utafanya hapa kwa gatuzi la Kakamega. Kidogo tumeona kama shirika tumeweza kuangazia kidogo dalili za kuanza uhasama katika semi za wanasiasa hapa Kakamega. Tumeona ya kwanza, jamaa tumeanza kuitana mara huyu ni Mjaluo, huyu ni Mbukusu, huyu ni Mteso. Hiyo sio siasa ambayo wana Kenya tunahitaji kufanya. Tunahitaji uongozi bora kutoka mwanasiasa. Wanasiasa wengi, kuna hizi mabanas bandiko ambazo kidogo zimeweza kuraruliwa, zingine zimechomwa, hadi wale walinzi wamepigwa, na bado hatujaanza siasa. So kama shirika lazima tuwarai wanasiasa ya kwamba siasa hizi sio za machafuko, ni sera ambazo tunahitaji weke mbele kwa watu wa Kakamega County, au sivyo?
So please sell your agendas, tuone kama zitakufikisha mbele badala ya kutumia vijana vibaya, kuwapatia pesa kidogo za kuvuruga mikutano. Na vijana si tujue pia ukiumia